Mimi namshukuru Mungu kunipa kibali kusimama mbele zenu. Ninamshukuru na baba yangu mtu wa Mungu kunipa kibali kusimama mbele za watoto wake. Ni Mungu amependezwa nisimame mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Roho Mtakatifu kunipa kibali hiki. Bwana Yesu asifiwe. Basi jioni ya leo tuna somo ambalo linasema kutambua kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua kusudi la Mungu. Tunalitambuaje kusudi la Mungu kwenye maisha yetu ili tujue kwamba mimi nimeitwa au sijaitwa? Bwana Yesu asifiwe. Kutambua kusudi la Mungu, kuna aina tatu za kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina tatu za kusudi. Aina ya kwanza inasema kusudi la mtu. Aina ya pili inasema kusudi la Ibilisi. Aina ya tatu inasema kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nitajikita kwenye kusudi la Mungu ili tuelewe tunapofika katika nyumba ya Mungu tunatakiwa tufanye nini, au Mungu amekusudia nini na sisi mpaka kutuleta kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kusudi la mtu hutamani matakwa yake yatimizwe anavyotaka mwenyewe, si Mungu anavyotaka. Anatamani yeye jinsi anachokitaka kitimie kwake, yaani kwa mawazo yake na moyo wake anatamani kitimie kwake kitu ambacho anachokitamani. Na kusudi la shetani, yeye ni mharibifu. Kile kilichoandaliwa na Mungu kifanye kazi kwa ajili ya kazi ya Mungu, yeye anaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tukaangalie neno la Mungu ili likatufungue zaidi. Tusiongee tu, na neno la Mungu lipo, ndio tunaotegemea, ndio tuelewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia kusudi la mtu, neno la Mungu linasema katika Marko 14 mstari wa 36. Marko 14 mstari wa 36. Neno la Mungu linasema hivi: akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona ni Yesu kipindi alipokuwa akisulubiwa, akiteswa, alitamani kile kikombe cha mateso kimwepuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitamani kile kikombe cha mateso kimwepuke ili awe huru, lakini kwa vile lilikuwa kusudi la Mungu, Mungu hakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wengine tumo humu wanafunzi wa Yesu, kuna mambo tunayoyapitia na kuna mateso tunayoyapitia, tunatamani atuachie mapema kwamba hiki kimenisulubisha muda mrefu, Mungu naomba ukiondoe. Lakini kumbe Mungu mateso ulionayo haujafikia muda wa kuondoa lile teso kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kuna kitu anachokitafuta ndani mwako ili kitimie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunamuona hapa Yesu aliomba akasema kwamba kama ni mapenzi ya Mungu yote yanawezekana, Mungu anaweza kuondoa. Naomba uniondolee hiki kikombe cha mateso. Yesu alipitia mateso makali, lakini kwa vile alikuwa ni mwanaume wa wanaume tu, Bwana Yesu asifiwe sana, alitamani Aondolewe kile kikombe cha mateso ili kimwepuke, ili awe huru. Hata sisi tuliomo humu kuna wengi tunaopitia majaribu ya kila aina. Tunatamani Mungu afanye mlango pasipokuwa na mlango ili jaribu likuachie uwe huru, lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Kwa mawazo yako natamani lile teso liondolewe, kwamba hivi ni mimi tu, wengine hakuna. Mbona naandamwa mimi tu, wengine hapana? Unatamani kile kikombe cha mateso kikuachie, lakini kumbe si mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa tunamuona Yesu aliomba tena kwa kulia chozi la damu ili kikombe kimwepuke cha mateso alichokuwa akisulubiwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haikuwezekana kwa sababu ndani mwake lilikuwemo kusudi la Mungu mpaka litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe unapitia nini? Unapitia mangapi? Uko kwenye jaribu gani unalolipitia? Unaweza ukatamani ujiondoe. Na wengine wanapitia katika ndoa za mateso, anatamani hata kuondoka kwenye hii ndoa, niondoke, nisikae tena kwa huyu mwanaume. Lakini kumbe Mungu amekutengeneza au amekuandaa kukupeleka kwenye hiyo ndoa kwa kusudi maalum, umwokoe mume wako, uokoe ukoo wa mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana, ili wamtambue Yesu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu ameamua hilo. Kusudi la pili ambalo ni la Ibilisi. Ibilisi yeye huja kuharibu kile kilichopandwa ndani na Mungu, kile alichowekeza Mungu ndani mwako, yeye huja kuharibu na kuvuruga na kuchinja na kuangamiza kabisa, ili kufuta kile alichokipanga Mungu ndani mwako kitimie juu ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia kitabu cha Yohana 10:10, neno la Mungu linasemaje? Yohana 10 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui yeye ni mharibifu. Anapopanda kitu chake adui anataka kuvuruga lile kusudi la Mungu lililowekwa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona ukiangalia kwa asilimia kubwa hata wale watumishi wa Mungu wanaomtumikia Mungu, ukiangalia mapito walioyapitia ni makubwa sana, ambayo ni adui au Ibilisi alikusudia haribu lile kusudi la Mungu ndani mwake. Anaweza akakupitisha hapa, akakupitisha njia nyingi, ili tu ufikie stage ukate tamaa, moyo wako umie, urudi nyuma kiroho, urudi nyuma kiimani, ukate tamaa kwamba sasa kama Mungu yupo, kwa nini mimi napatwa na hili? Kwa nini napatwa na hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Kutambua kusudi la Mungu ulilonalo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaamua kuvuruga, anaamua kukuharibia, na ndio maana amesema ni mwivi, anaiba. Anaiba kile kilicho ndani, anaharibu, tena anachinja. Manake anavuruga kabisa ili upotee njia, kwamba natakiwa nielekee hivi, nielekee wapi? Unapotea njia. Kuna watu wanapofikiaga stage hiyo wanarudi nyuma na wanazofika na wanaamua kuhama, hata imani ya Mungu anaamua kuiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona wengi tulikuwa nao humu kuanzia kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho kule redioni tulipokuwa mwanzo, Tulikuwa na watu wengi tuliokuwa nao, tulioanza nao imani, lakini kulingana na jaribu liliyompata kwa muda mrefu, anaona kama mimi Mungu ameniacha, Mungu hayupo tena. Anaamua kuacha imani, anaamua kupotea kabisa, anatafuta njia yake mwenyewe kwa sababu anaona hakuna majibu tena kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na wachungaji waliokuwepo wadogo wadogo wengi, lakini wengi wamepotea kwa sababu ni adui, anaiba, anaharibu, tena anachinja. Maanake kuvuruga kabisa lile kusudi liliomo ndani mwako aliyoliweka Mungu. Na wewe kutokuelewa na kufahamu, unaweza ukasema mimi kweli Mungu simuoni. Hivi kama angekuwepo angeniletea hili. Mwingine anaweza kainukiwa tu na jaribu na likapata mlango. Si kwamba ukiwa umeokoka unaomba sana, unajua kuomba, unasoma sana Biblia, ndipo jaribu huwezi kulipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe unaomba sana, uwe unasali sana, uwe unasoma sana neno la Mungu, unalijua sana neno la Mungu, jaribu lazima likupate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaweza akaona jaribu likamtoa kabisa na kumuondoa katika imani. Akasema kama Mungu alikuwepo, sasa hili jaribu limepitia wapi? Mlango umetokea wapi? Kumbe ni adui anatamani kuharibu kile kilichomo ndani mwako, akivuruge ili ujue wewe, mimi inawezekana sio wa Mungu, mimi ni wa shetani. Kumbe wewe Mungu kaweka kusudi limo, ili adui anajaribu kuliharibu na kulizofisha ili akuondoe katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutambue kwamba hili ni kusudi langu au kusudi la Ibilisi au ni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomtumikia Mungu, tambua haya mambo matatu kwamba ni kusudi langu nataka mwenyewe, ama ni kusudi la Ibilisi shetani, ama ni kusudi la Mungu lilomo ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui anapoiba anaharibu, tena anavuruga, na ndio maana akasema mwizi. Mwizi shida yake ni kuharibu. Hata wezi tunaowaona katika ulimwengu wa nyama, tunamuona mwizi anaweza kaja nyumbani kwako kukuibia ili kukurudisha nyuma. Ulikuwa na duka lako zuri umelifungua mjini hapo, ni kubwa, lakini ukashangaa huko nyumbani huku wameingia, wamebomoa, wamebeba kila kitu. Unaenda unakuta duka liko jeupe. Manake adui anakurudisha nyuma ili uanze upya, au ukate tamaa, usema sitafungua tena duka, kama ameniibia nikifungua tena satarudia kuiba, sifungui tena hapa, nikakae nyumbani au nitafute biashara nyingine tena ya kufanya. Kumbe ni adui anakuvurugia mpango, anaona mbele yako kuna mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui hutambua na adui huona, kwa sababu adui ni roho. Adui ni roho, anajua kilicho mbele yako ni kitu gani Mungu alichokipanda ambacho atakachokivuna mbele. Anaelewa kabisa kwamba huyu mtumishi wangu ndani mwake nimepanda kitu, amepanda Mungu kitu gani. Kwa hiyo mbeleni huyu atakuwa mtumishi mkubwa atakayesababisha watu wengi waokolewe na Yesu kupitia yeye. Kwa hiyo anaona adui bora atumie njia nyingi kukuharibia ili urudi nyuma na kile kilicho ndani mwako kiharibiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuelewe kabisa unavyokuwa katika wokovu, jua kitu kinachokuwa kinakusurubisha. Uliza, muulize Mungu, hili ni kusudi lako Mungu au ni Ibilisi anataka kuharibu huduma yangu, anataka kuniharibia maisha yangu, anataka kunitoa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Muulize Mungu. Unapoona unapitia katika changamoto nyingi sana sana, kaa chini, fikiri, muulize Mungu kwamba Baba, hili ni kusudi lako nipitie hii njia, ama ni adui ananivurugia njia zangu ili nisiendelee mbele? Lakini ukisema tu inawezekana huyu ni shetani tu, unaendelea kulipa utukufu. Huyu ni shetani tu, au hapa Mungu sasa hivi haoni mahitaji yangu, hanioni, au ninapomuomba asikii maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwizi ana akili nyingi sana, na ndio maana tunaambiwa wana wa nuru, mnaweza mkawa chini mkashindwa kuelewa mambo mengi, lakini wana wa giza wanatambua mambo mengi sana. Linakuelewa mmoja hapo ulipo mpaka mwisho wako linajua, kwa sababu ni roho iliyotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Linakuelewa kwamba huyu atatoka hapa, ataenda hapa, ataenda hapa, atakapoenda kuishia ni hapa Mungu alipomwandalia. Lakini lenyewe linatumia mbinu nyingi ili kukuvuruga, ili kukuondoa, uache kutimiza kusudi la Mungu, urudi nyuma, ukate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Luka 22 mstari wa 31. Luka 22:31. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka 22 ule mstari wa 31 linasema hivi: akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaona tamanio la shetani au la Ibilisi? Anatamani na anafurahia anapoona mnapitia katika changamoto kubwa. Mnamnung'unikia Mungu, mnalalamika mbele za Mungu. Kwani mimi Mungu nimekukosea nini? Kwani mimi nimetenda nini kwako? Haujui unachokipitia ni kusudi la nani? Shetani. Wewe unamlalamikia Mungu. Hapa linasema kwamba Simoni, Simoni, tazama shetani anataka, yani yeye anapenda kuwapepeta pepeta wanadamu kama ngano tunavyopepeta katika ungo. Unapoweka mchele wako na pepeta, na adui Ibilisi shetani anatamani kumuona mtu anampepeta hivyo ili yeye asikie raha, lakini kumbe si kusudi la Mungu uteswe namna hiyo. Na ndio maana jioni ya leo nakwambia mwana wa Mungu, unapoona umepitia katika changamoto nyingi sana ambazo hazina majibu, hauoni njia ya kutoka, hauoni mlango wa kutoka, hebu muulize Mungu kwamba ni kusudi lako Baba nipitie haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana jioni ya leo tumeambiwa tutambue kusudi la nani? La Mungu. Tulitambue Mungu anataka nini na shetani anataka nini. Na tumesikia hapa shetani anataka yeye kuiba, anataka kuwapepeta, yaani akuchanganye usijielewe na usijitambue kwamba kama Mungu ameniokoa kunileta kwenye hii madhabahu yake ya ukombozi na urejesho, maana yake kaniita na amenijua kwamba mimi ni mwana. Unaanza kunung'unika, unaanza kulalamika, unaanza kumlalamikia Mungu. Unasema inawezekana hanioni. Kwa nini akutoe kule akulete mahali hapa, afu asikuone, afu asikutambue? Una ndugu zako wangapi ambao bado wako kwa waganga, bado wako wanatumikishwa na mizimu, hawajaitwa, lakini wewe peke yako kachaguliwa katika familia. Maana yake Mungu alikuwa na kusudi na wewe, usimwangalie shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopita kwenye mambo mengi, Sema na Mungu wako kwamba Baba, uliniita mahali hapo, nataka nitambue kusudi lako ndani mwangu. Nipitie haya ninayoyapitia kwa sasa, au ni nani anayenipitisha katika maisha haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuelewe kwamba unaweza ukataka kwa matakwa yako kwamba niondolewe kwenye hili jaribu nalolipitia, kumbe Mungu bado hajataka. Au kwa mawazo yako unataka uharakishe. Kuna watu tunaomharakisha Mungu, tunamwambia fanya Baba, fanya, tenda. Unamharakisha Mungu afanye. Mungu sio bodyguard. Mungu si mfanyakazi. Anajibu kwa wakati wake, ana majira na ana nyakati zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tunatakiwa tutambue tu kwamba lile unalolipitia ni kusudi ya nani? Kama ni Mungu, kaa chini, tulia, umsubiri Mungu wakati wake na nyakati zake zifike, kwa sababu yeye anasema hachelewi wala hawahi, maana atatenda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la tatu ni la Mungu. Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako? Bwana Yesu asifiwe. Anataka nini Mungu kwako? Kama amepanda kusudi lake ndani mwako, anatamani nini ukifanye kwake? Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie Yeremia. Yeremia 29 ule mstari wa 11. Anasema hivi. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekwambia unapoona umepitia mambo mengi, hebu sema na baba yako aliyekuita mahali hapa mpaka upo hapa mpaka sasa. Sema naye, mwambie Baba, nini kusudi lako? Kama ni kusudi lake atakujibu na utaona hatima yako ya lile jaribu unalolipitia. Yeye mwenyewe atafanya njia pasipokuwa na njia, na ndio maana anasema anaya mawazo anayotuwazia yeye ni mawazo ya amani, sio mawazo mabaya ya kutusurubisha, ya kututesa, kwa sababu yeye hapendi kututesa. Kwa hiyo unapopitia kitu chochote kile, sema na baba yako, umsikie anasema nini. Yeye anatuwazia mawazo mazuri, kutupa tumaini siku za mwisho, na sio mwisho kufa, manake siku za hatima ya jaribu lako ulionalo. Yeye anajua. Sio kwamba mwisho labda nataka kufa, hapana. Yaani unalolipitia, jaribu ulionalo, hatima yake yeye, unapofikia mwisho, yeye ndio hapo hapo anasimama sasa kukutetea na kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mawazo yake anatuwazia mazuri, hatuwazii mabaya, kwamba wewe uwe mgonjwa siku zote, wewe uugue siku zote, wewe uwe muhitaji siku zote, wewe uwe maskini siku zote, niombaomba kila wakati. Uko humu miaka yote unakaa kwenye madhabahu ukombozi urejesho, unafundishwa na unatoka unaenda, bado unakuwa ombaomba, bado unakuwa muhitaji. Si kwamba Mungu anataka hivyo uwe muhitaji, uwe ombaomba. Muulize kusudi lake Mungu nini? Kama anasema anatuwazia mawazo mazuri wala sio mabaya, anatuwazia amani, maanake anajua kuna mwisho wako, lile jaribu unalolipitia litakuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wana wa Mungu? Unapopitia mambo magumu, sema na Mungu.
Usilalamike tu, usinung'unike tu. Na Mungu hapendi kulalamikiwa, na Mungu hapendi kunung'unikiwa. Ukinung'unikia anaweza akaachilia kitu kibaya kwako, ukaona nimepigwa na shetani, kumbe ni Mungu amekupiga. Hapendi kunung'unika. Tunawaona wana wa Israeli walilalamika wakiwa jangwani, walinung'unika sana, wanamnung'unikia mtumishi wake na Mungu Musa. Kwa nini umetutoa? Kwa nini umetuleta hapa? Kwa nini tufe na njaa? Kwa nini tunakufa na kiu ya maji? Lakini walichokipata pale, zilitumwa nyoka za moto zikawamaliza. Hata sisi leo tumo humu tunanung'unika, tena saa zingine tunamnung'unikia baba yetu mtu wa Mungu. Mimi haniombei, mimi nikipeleka shida zangu hanisikilizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimwambia baba hanisikilizi. Nikimwambia baba niombee haniombei. Nimwambie shida zangu ananiambia peleka shida kwa mume wako. Sasa mimi nimpelekee nani shida? Nanung'unika. Ndio wale walinung'unika, walilalamika, walikufa kwa nyoka za moto. Kwa Mungu hapendi kulalamikiwa. Ukiona kitu kinapita, kaa chini, uliza. Muulize. Najua humu kuna mtu, kila mmoja anapitia changamoto yake. Si kwamba changamoto iweze kalingana kwamba ninayonipitia mimi Mama Rusi na wao ndio unayoipitia. Tuko tofauti. Mwingine anakuta changamoto yake ni ya huduma. Mwingine anakuta changamoto yake ni ndoa. Mwingine anakuta mtoto. Mwingine anakuta ndugu wanainuka, yani pande zote wameinuka, kwa mwanaume wameinuka, kwako mwanamke wameinuka, hawataki uendelee na wokovu ulionao. Wanasimama tena wanakutafuta kila njia, wako huru hata kwenda kwa waganga ili wakurudishe nyuma, wakupige tu ili wokovu wako ushinde. Na mwingine hata sio ndugu, mwingine unakuta hata mke hataki uokoke wewe baba, anataka urudi nyuma. Mwanamke anajitahidi kwa kila njia ili kumwangusha tu mume wake. Na ndio maana tunaona hata huduma nyingi, wachungaji wengi wanapigwa sana kupitia milango ya wanawake, kwa sababu namkuta mwanamke hajamtaka Mungu wako uliye naye wewe baba, anataka kukaa maisha yake hayo alionayo. Kwa anakuwa anakupigania sana katika huduma ulionayo. Na ndio maana hata tunatakiwa tuangalie sana unapokuwa kwenye huduma, we mwanamke au we baba, simama sana, angalia lango sana la mke wako au angalia lango sana la mume wako. Anaweza akataka kukushusha ili ushinde kusonga mbele. Hataki uendelee na huduma, kwa sababu kuitwa, umeitwa wewe peke yako. Kama ni mwanamke umeitwa wewe na Mungu, hajaitwa mume wako. Kama ni mwanaume umeitwa wewe mwanaume, hajaitwa mke wako. Kwa hiyo hawezi kujua kilicho ndani mwako, Mungu alichokiwekeza kwako, au maono ulionayo wewe na Mungu, hawezi kujua. Yeye anakuangalia wewe ni mume wake, wewe ni mke wake, haangalii ulichonacho cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunatakiwa tujue sana na tuelewe sana, tutambue sana kwamba hili ni kusudi la Mungu.
Take wewe pamoja na nguvu zako. Nami jioni ya leo ninakutaka Mungu pamoja na nguvu zako. Ninaomba Bwana Yesu, kila kusudi nililolibeba ndani mwangu, kama ni la ibilisi, kama ni la shetani, jioni ya leo ninaliamuru liniachie kwa jina la Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa jina yako Yesu, ninaamuru liondoke, liniachie lile linalotumikisha, lile linaloniendesha, lile linalonifundisha maovu, njia mbovu. Jioni ya leo Bwana Yesu, ila kusudi la shetani liniachie, liondoke ndani mwangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, jioni ya leo ninatamani kusudi lako litimie ndani mwangu, hata kama napitia mangapi, napitia kitu gani.
Alipitia njia nyingi, ndugu zake walimkataa, walimtupa, lakini Bwana Yesu hukumwacha, ulikuwa pamoja naye. Na mimi jioni ya leo, inawezekana napitia mambo mangapi, napitia mateso mangapi, napitia jaribu gani? Jioni ya leo Bwana Yesu, hilo jaribu ninaamini kupitia jina lako Yesu utakuwa pamoja nami, uondoe lile kusudi la shetani la kunitesa, la kuniharibu, la kunichinja. Kwa maana shetani yeye amesema anaiba, anachinja, anaharibu, lakini wewe Yesu ulisema tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Jioni ya leo ninaomba Bwana Yesu, achilie uzima ndani mwangu, achilie uzima tele, utembee pamoja nami, kusudi lako litimie. Inawezekana nimekataliwa, inawezekana nimeachwa, inawezekana ninapitia jaribu gumu, lakini jioni ya leo ninasimama kwa mamlaka, ninasimama kwa nguvu, maana umeniahidi katika Mathayo 15 mstari wa 13 umesema kila pando usiolipanda kwenye maisha yangu litang'olewa. Jioni ya leo ninang'oa kusudi la adui, kusudi la shetani, kusudi la mapepo, ninang'oa ndani mwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Ibilisi nimeelewa, tutafute uso wake siku zote. Tumtafute Mungu. Kunitesa ili nione Mungu kwamba hayupo. Jioni ya leo nimetambua na nimeelewa ya kwamba Mungu yupo atakayenipigania na kunishindia. Ninang'oa kila roho ya kukataliwa, ya kuachwa, ya kutumikishwa na mapepo na majini na mizimu. Hata kama ndugu zangu wamenikataa, kwa ajili ya jina lako Yesu, wewe uko pamoja nami. Hata kama jaribu lolote lililoinuka juu yangu, wewe Yesu umesema jaribu halina budi kuja, lakini wewe Yesu hufanya njia na mlango wa kutoka hilo jaribu. Jioni ya leo, jaribu lolote, teso lolote, mateso yoyote nilionayo, ninayoteswa na jaribu, Bwana Yesu, ninaomba unifungue, uniweke huru, ili kusudi lako ulilopanda ndani mwangu litimie. Kama Yusufu lilitimia mpaka ukamuweka kuwa waziri mkuu. Na mimi jioni ya leo, timiza kusudi lako ndani mwangu. Uliponiita kwenye madhabahu hii, timiza kusudi lililomo ndani mwangu kwa jina la Yesu. Ninang'oa kusudi la adui, kusudi la adui naliondoa ndani mwangu, maana Yesu wewe umesema unatuwazia mawazo mema, sio mabaya, kutupa tumaini la mwisho wetu. Baba, nimefika mwisho na jaribu nilionalo na mateso nilionayo. Naomba Baba unipe tumaini langu, unipe tumaini langu, unipe tumaini langu, unipe tumaini langu la mwisho wa hatima yangu kwa jina lako Yesu. Maana adui yeye anaiba, yeye anaharibu, yeye anachinja. Jioni ya leo ninamwondoa, ninamng'oa, ninamharibu, ninabomoa kwa jina la Yesu. Ninaangusha kila alikokusudia ndani mwangu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, umesema nikutake wewe pamoja na nguvu zako. Baba, jioni ya leo ninakutaka Yesu, naomba nguvu zako, naomba nguvu zako, naomba nguvu zako ndani Umesema utanilinda, umesema utanihifadhi, umesema utanitajirisha, umesema utanitunza, umesema utanibeba katika mkono wako. Jioni ya leo Baba, nibebe, nibebe kwenye mkono wako, nibebe kwenye mkono wako, unitunze, unihifadhi, unitajirishe, nipate mafanikio kiroho na kimwili. Kuanzia sasa nasimama kinyume na ile roho inayofuatia maisha yangu. Nimekuwa ombaomba toka nimeingia humu, ni mtu wa kuombaomba, ni mtu wa mahitaji, lakini jioni ya leo nimetambua nikiwa na kusudi la Mungu ndani mwangu, sitaombaomba, sitaombaomba, sitakuwa muhitaji, maana wewe utanitajirisha, maana wewe utanifanikisha, maana wewe utanilinda, maana wewe utanitunza. Hiyo roho ya ombaomba, ya uhitaji ni roho ya adui, maana nataka kuharibu maisha yangu ili ninung'unike, ili niwaze vibaya. Jioni ya leo Baba, niondoe kwenye shida, niondoe kwenye mateso, niondoe kwenye uhitaji, niondoe kwenye ombaomba, kwa jina lako Yesu, ili litimie kusudi lako ndani mwangu, katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana Yesu, jioni ya leo umesema ni utafute kwanza ufalme wako na hayo yote nitazidishiwa. Baba, ninakutafuta wewe, vile vyote ninavyovitamani kwenye maisha yangu utanizidisha, utaniongeza katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.